Bosi.
Naam, kijana wangu.
Ah, kwa kitu nilichowafanya wadogo zako inastahili uniongezee mshahara.
Umewafanyia kitu gani kwani?
Ah, jana usiku si nilikuwa nalinda linda pale, wakawa wanaogopa mende, wanapishana pishana kwao, wakaja kuniomba company. Kwa nilivyokuja humu nikawarubuni, nimewadabangula wote hapa, wamechoka, nasubiri tu kukuchekuche wakaoge. Ah, ukinigea 150,000 utakuwa umetisha bosi.
Unasemaje? Kwa hiyo ndo unataka nikuongeze mshahara kwa upumbavu huo?
Eh? Ah, sasa bosi, huo ushujaa huo ni kabisa, huo ulijali. Wangeenda pengine wangepata mimba, lakini mimi sasa hivi mlinzi wako, haya nimewadabangula. Hata akipata si nyumbani, cha mtu uliwa na nyumbani.
Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Haya, njoo nifungulie geti.
Eh. Eh?
Njoo nifungulie geti uniambie vizuri huo upumbavu wako. Njoo fungua geti, nipo nje hapa.
Kwa kumbe upo nje. Amna, nimetoka bosi, nilikuwa nakutania, nipo Mtwara huku, huku nimepitia Geita.
Wewe mshenzi, nikiruka ukuta nikiingia ndani huko.
Ah, unikuti bosi, kuna upenyo kwenye dirisha la chooni. Inama vizuri. Wewe unainama kama goigoi, hujui kama malaria inaua. Tulia nikupime kwanza. Aya, hapa naona kabisa hapa kama sijui typhoid, sijui UTI. Mbona kama gono hivi? Hebu geuka hivi tuone, labda unaweza ukawa na amiba. Hebu amiba hapa. Mbona kama una nani? Wewe itakuwa una nani? Una kifadulo. Emka hapo kwanza niendelee na zoezi la huyu. Wewe matatizo yako haya.
Kaka samahani. Umesikia? Huo upimaji sijauelewa. Kupima gani huko?
Sasa wewe unajua mgonjwa umekuja kupimwa, unampangia daktari, unataka nichukue mikasi na masindano nikudunge. Njoo nikudunge.
Wewe koma, mpime huyo huyo.
Eh?
Shoga yangu, hebu tuondoke.
Uondoke na nani? Dokta, naomba uendelee kunipima.
Rafiki yake shangazi, mimi nishashiba maandazi, niache niende nyumbani nikaangalie katuni.
Unasemaje? Unasemaje?
Nataka niende nyumbani nikaangalie katuni. Wewe nimekuja unaniwekea tu mamuvi ya watu wakubwa hayo, naangalia na kwa mamuvi yanapita pita mamtu yamekaa vibaya.
Wewe usinichanganye. Unanisikia? Nimekulipia nauli, mimi sio mjinga. Haya mandazi uyali bure. Kula mandazi, ukimaliza unameza kula mandazi unafanya kazi, sawa?
Ah, basi kama kuna vyombo niambie nioshe niondoke. Mimi bado mdogo, sijakuwa, sijajua ya watu wazima.
Wewe unasemaje? Kwanza vua nguo kaweke pale, usinichanganye. Vua nguo kaweke pale.
Ah, ngoja niende nyumbani tu nikaziwekee bata chakula. Mimi nataka kwenda nyumbani.
Unasema?
Ingia Play Store, download app inaitwa Everlast Agency. Ukishai download ile app unaifungua. Ukishaifungua kuna namba zao pale utakuta, watakupa sheria za kujiunga, ila kianzio 13,000. Kule unaweza ukatangaza biashara, ukakuza biashara, ukaomba mikopo, wakakupa kila kitu, kuliko uje kuniharibia uvulana wangu. Bado mimi mdogo, sijakuacha, niende tu nyumbani.
Hebu tulia bwana.
Ha?
Hivyo usinichanganye. Nimekwambia kavue nguo tuanze kazi.
Ah, mimi bado mdogo, bado mama ananibaka.
We.